Mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Leo tena katika Jimbo Stories niko na trending story kama zote. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Msanii wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Alikiba alikuwa na special day kwa mashabiki wake kupitia YouTube Live, ambapo mbali na kuzungumzia ujio wa ngoma yake mpya, alitoa orodha ya ngoma ambazo anazikubali sana. Moja kati ya hizo ni Mfalme ya Mwana FA akiwa na Jinako Warawara. Kupitia live session kwenye YouTube channel yake ya Kings Music Records, na Alikiba pia ametaja orodha ya ngoma anazozikubali kutoka kwa wasanii tofauti akiwemo Prince Dully Sykes, akisisitiza anahitaji tuzo ya heshima na angekuwa anatoa tuzo basi angempatia Prince Dully Sykes. Kiba ametangaza kuachia ngoma yake mpya iitwayo So Hot wa Moto leo Juni 8, 2020. Idadi ya waliokufa kutokana na COVID-19 duniani imekaribia watu 400,000 leo, huku vifo vikiongezeka kwenye mataifa ya Amerika ya Kusini. Hivi sasa Brazil ni nchi ya tatu kwa kuwa na idadi ya kubwa ya vifo duniani, huku Rais Jair Bolsonaro wa nchi hiyo alitishia kuiondoa nchi yake kutoka kwenye shirika la afya duniani WHO kwa madai ya upendeleo. Nchini China, serikali imeripoti kuanguka kwa mauzo ya nje kufuatilia kupungua kwa mahitaji ya kudhoofika kwa nguvu ya uchumi kwenye mataifa mengi duniani. Hayo yanayojiri wakati wa mataifa ya Ulaya yaliyoathiriwa vibaya na janga hili la corona yanajaribu kufufua tena shughuli muhimu za utalii wakati huu wa majira ya kiangazi. Umoja wa Ulaya umesema utafungua mipaka yake kwa wasafiri kutoka nje ya kanda mapema mwezi Julai baada ya mataifa kadhaa ya umoja huu kuanza kuruhusu wageni kutoka mataifa jirani ya Ulaya kuyatembelea. Na huyu ndio mwanamke anayelipwa mshahara mkubwa zaidi ulimwenguni. Bi Coates hulipwa mshahara wa zaidi ya pauni ya Uingereza 265 milioni, zaidi ya shilingi 340 bilioni. Mwanamama huyu ni afisa mkuu wa mtendaji wa kampuni ya kamari ya Bet365. Aidha, Bi Coates ni kati ya watu matajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa dola bilioni 4.1. Mshahara wa Coates ni zaidi ya mara tatu ya anachopata mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Apple, Tim Cook, ambaye alipokea zaidi ya bilioni 10.5. Tofauti hii inatiliwa maanani ikizingatiwa Apple ndiyo kampuni yenye thamani kubwa zaidi ulimwenguni. Kulingana na mtandao wa Guardian, mapato ya Bet365 yalifika bilioni 52, zaidi ya trilioni 6.8, pato ambalo limepita pato jumla ya mataifa kama Uruguay na hata hapa Kenya. Aidha, kuchora kwa taswira kamili, mshahara wa Bi Coates wa miaka 10 unaweza kulipia deni la reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar kwenda Dodoma. Aidha, kampuni ya beti ya 365 ndiyo ambayo pia inayomiliki Stoke City. Lakini pia aliyekuwa mkurugenzi wa Jahazi Modern Taarab ambaye alimgeukia Mungu wake na kufikia hatua ya kuwa Alhaj Mzee Yusuf ambaye ametangaza kurudi mjini, amekataa kumjumuisha dada yake mwimbaji Khadija Yusuf kwenye safari yake ya kurudi mjini. Mzee Yusuf katika safari yake ya kurudi mjini, kwanza hana sababu ya kulifufua kundi lake la zamani la Jahazi Modern Taarab, kwani anatarajia kuja na kitu kipya, huku jina la Safina likitajwa. Akielezea safari yake ya kurudi mjini, alipoulizwa juu ya kumshirikisha mkewe kwenye kundi hilo, alisema ni lazima afanye hivyo. Ule ni ubavu wangu, siwezi kuachana, popote niendapo ni lazima niwe naye. Kuhusu kumshirikisha dada yake Khadija aliyefanya naye kazi kwenye makundi mbalimbali kama vile Zanzibar Star Modern Taarab, East African Melody na Jahazi Modern Taarab, Mzee Yusuf alisema hana mpango huo. Mpaka sasa bado sina mpango huo kwa kuwa yule ni dada yangu, lakini simmiliki mimi, naweza nikamwambia na akanikatalia. Kwa hiyo siwezi kuanza kujitapatapa kuwa nitakuwa naye halafu akatae, labda apende mwenyewe, alisema Mzee Yusuf, ambaye suala lake la kurejea kwenye taarab limekuwa na maoni tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali wa mziki huo wa taarab.
Jimbo TV. Stay updated.